Bana, tumetoka kushuhudia mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo na Simba wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Namungo. Tupo na Yusufu mchambuzi hapa, mchambuzi kijana ambaye ameutazama mchezo. Tunataka tupate tathmini yake kidogo. Yusufu, mambo vipi?
Na mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Shwari?
Shwari kabisa.
Nikupe hongera kwa ushindi au unasemaje?
Hongera mimi.
Hata wewe ndio.
Wape hongera mashabiki wa Simba.
Bwana, mchezo umetamatika, Simba wakiibuka na ushindi wa 3-0 leo hii katika uwanja ambao mechi iliyopita walitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Coastal Union. Tupe tathmini yako, mchezo ulikuwaje na umeuonaje?
Yes, ulikuwa ni mchezo mgumu hususan kabla ya mechi kuchezwa, sababu walikuwa wanakwenda kukutana na kocha ambaye amewahi kuifundisha Simba, kwa maana ya Juma Mgunda ambaye amekabidhiwa timu hivi juzi. Lakini ingekuwa ngumu sana Juma Mgunda kuweza kuiseto timu yake ikaweze kutoa ushindani mbele ya Simba kutokana na muda ambao amekaa kwenye timu. Kwangu mimi ulikuwa ni mchezo ambao kwa namna ambavyo ulikuwa unautazama, Namungo kwa namna yote angeingia kama timu ya pili mbele ya Simba Sports Club, kwa sababu kwenye michezo mitano amefanikiwa kushinda mchezo mmoja na michezo mingine yote minne amepoteza, kwa maana amefungwa. Kwa hiyo unaona ni moja kati ya timu ambayo inapitia kipindi kigumu, unaweza kusema, na ndio maana wamelazimika hata kuleta kocha mwingine kwa maana ya Juma Mgunda. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo ambao kwa namna yoyote kwa mechi ya leo ulikuwa unaona nafasi kubwa ya Simba kushinda kutokana na uhitaji pia hata wa pointi tatu. Ni ngumu ambavyo unaweza kumlinganisha na Namungo pamoja na Simba. Lakini niliwahi kusema ama narudia kusema, kama Simba wataishi kwenye maisha ya aina ya wachezaji walionao, aina ya kocha walienaye, aina ya mazingira ambayo wanapitia kwa hivi sasa, inawezekana ikawa timu bora sana kwa msimu huu kuliko ambavyo watajifananisha na Young Africans, sababu ukiwatazama wachezaji wengi wa Simba ni wapya na wengi wao wapo Tanzania kwa mara ya kwanza, tofauti na Young Africans ambao unawataja kina Chama wanakwenda ni misimu yao karibia inaenda mitano kuendelea. Kina Prince Dube, kina Stephane Aziz Ki ni wachezaji ambao tayari wanajua mazingira yote ya ligi yetu, wanajua namna ambavyo wanaweza kucheza wakiwa viwanja vya ugenini, wanajua namna ambavyo wanaweza kupitia kipindi kigumu pale ambapo timu inakuwa haifanyi vizuri na namna ambavyo wanaweza kuadapt haya mazingira. Lakini kwa Simba kwa hivi sasa wachezaji wao wengi ni wapya. Unavyowataja wachezaji ambao wamecheza mechi za mkoani, kwa upande wa Simba wanakwenda ni mechi yao ya pili. Hawa kina Ateba, kina Deborah Fernandez pamoja na kina Steven Ekejefa na wengineo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba nadhani kama wataishi kwenye aina ya timu na namna ambavyo wapo hivi sasa, inawezekana mwishoni mwa msimu tukaiona Simba tofauti ya ile ambayo ilikuwa nayo msimu uliopita, kuliko ambavyo wanaanza kujipa pressure kwa hivi sasa kwa kujilinganisha na Young Africans, kwa kutaka waadapt na kuanza kutoa ushindani ambao unaendana na namna ambavyo Young Africans alivyo.
Sawa, tumeshuhudia rotation ya kikosi. Wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza walipumzishwa leo, ikiwemo pia captain Mohamed Hussein, lakini pia kina Deborah Fernandez. Kwa upande wako, baada ya kukiona kikosi kile na kile ambacho kimeonyeshwa uwanjani, ilikuwa ni matarajio yako kuona vile ama imekuwa ni surprise kwa upande wako?
Kwanza nianze kwa kumpongeza Fadlu Davids namna ambavyo ameweza kuamini wachezaji, kwa sababu hii ndo tafsiri ya timu ambayo ina kikosi kipana. Haijalishi namna ambavyo unaweza kushindana na mpinzani kulingana na wachezaji ulionao, lakini ile atmosphere ya kuamini kipaji cha mchezaji na kumpa nafasi kwanza ni kitu ambacho si kila kocha ambaye anaweza kukifanya, kwa sababu makocha wengi wanahitaji sana yule mchezaji ambaye anaingia kwenye mchezo akiwa kama si una beti, yani kubeti kiwango chake, hahitaji kugugo, hahitaji ushauri wa daktari kuweza kujua mchezaji ni bora. Lakini yeye ameweza kuamini wachezaji ambao wengi wao wamekuwa wapati nafasi, na unaona namna ambavyo ameweza kumheshimisha. Kwa hiyo kwangu mimi nilitegemea rotation kwenye mchezo wa leo, lakini si kwa ukubwa ambao nimeona, kwa sababu wametoka kwenye mchezo wa dabi, nguvu kubwa ilitumika, wamecheza dhidi ya Prison. Yes, na ilikuwa ni mechi ya ugenini. Kwa hiyo unaona kuna ule uchovu ambao hata kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Prison ulionekana. Wachezaji hawakuwa na movement nyingi sana ndani ya uwanja. Kwa hiyo kocha aligundua hilo akaweza kufanya substitution kwa wachezaji ambao wamekuwa wapate nafasi, wameweza kupata nafasi. Tunaona namna ambavyo wamekuwa na mchezo mzuri leo. Mchezaji kama Steven Desse Mukwala alikuwa na nidhamu bora sana ya kiuchezaji leo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekimbia sana uwanjani, amefanya movement za maana, ametembea kwenye maeneo yote ya uwanja, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kinahitaji Ile imani ya kocha, namna ambavyo anaweza kukuamini, lakini kinachobaki ni namna ambavyo mchezaji unaweza kuonyesha ile imani ya kocha kwa kuaminiwa kupata nafasi. Kwa hiyo kwa Simba kwa mechi ya leo kwanza tuwapongeze namna ambavyo wachezaji waliweza kuibeba imani ya mwalimu na kuwapa matokeo. Mechi ya mwisho dhidi ya Coastal Union walishinda goli 2 kipindi cha kwanza, wanarudi kipindi cha pili wakaweza kusawazisha. Kwa hiyo kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza hii leo, walikuwa wanaonyesha kwamba ni timu ambayo inatamani kufikia kwenye level fulani kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanao kwa hivi sasa. Kwa hiyo utawapongeza, na hii ndio tafsiri pekee ambayo unaweza ukasema kwa hivi sasa Simba ameimarika, ni tofauti na ile ya msimu uliopita. Simba msimu uliopita unavyoanza na ile first 11, ukija kugeuka kwenye benchi uone mchezaji mwingine ambaye unaamini anaweza kwenda kubadilisha taswira ya kile ambacho kimeshindikana kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa Simba unaweza kuwapongeza kwa msimu huu namna ambavyo walikuwa na nidhamu kubwa kwenye usajili na namna ambavyo wameleta wachezaji ambao ulikuwa unawahitaji kuwaona kwa msimu huu.
Jean Charles Ahoua mechi ya 8 amehusika kwenye mabao 7. Pengine performance yake aliyotoka nayo kule Ivory Coast anaiendeleza hapa nchini Tanzania kwenye ligi ya NBC au bado ni mapema kuweza kuamua hilo?
Headmaster, yani ukimtaja yule anza na Headmaster Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye si mnyumbulifu sana ndani ya uwanja, lakini utamkuta kwenye matukio muhimu. Ameingia tachi zake mbili anaweza kufunga goli. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye tunavyosema anaonekana kwenye matukio muhimu, tafsiri yake ni anaweza kujiposition, lakini amekuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mchango mkubwa pale timu ambapo inakwenda kushambulia. Ukishaitwa MVP wa Ivory Coast, una doubt na huyo mchezaji. Tumeona ma MVP wote ambao wamekuja kwenye ligi yetu, kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, si wachezaji ambao huhitaji ushauri wa daktari kuweza kujua performance yao. Kwa hiyo unampongeza namna ambavyo amekuwa na mwendelezo wa hiki anachokifanya. Mbali na kuassist analijua goli. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni wachezaji ambao Simba wanawahitaji kwa hivi sasa na ni wachezaji ambao walikuwa wanakosekana kwa kipindi kirefu. Lakini kikubwa Simba anapaswa kuendelea kujiboresha kwa sababu ukitazama aina ya kikosi chake kuna wachezaji ambao tayari wamekuwa na ile imani ya moja kwa moja kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza na wamekuwa na mchango mkubwa sana. Ni tofauti na Young Africans. Young Africans wamecheza mechi ya derby, lakini angalia mechi iliyofuata wakacheza wachezaji kama kina Abubakar Salum Showboy, kina na wengineo kama kina Chama kupata nafasi ya kuanza, lakini kwenye mechi iliyopita ile akaanza na tunaona namna ambavyo waliweza kuinufaisha timu. Kwa Simba leo of course utawapongeza namna ambavyo wachezaji walifanywa rotation na wakaweza kufanya kile ambacho walipaswa kukifanya, lakini wanahitaji zaidi kuendelea kujitengeneza kwa sababu mbali na kiwango ambacho tumekiona leo, lakini kuna wachezaji ambao wanaanzia benchi uone kama ni wachezaji ambao watakuwa na umuhimu mkubwa sana kwa msimu.
Juma Mgunda mechi yake ya kwanza akiwa na kikosi cha Namungo anapoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Namungo mwendo wake sio mzuri tangu ligi imeanza mpaka hivi sasa. Tutarajie labda Namungo sasa, ile Namungo ambayo tumeizoea ikifufuka chini ya Juma Mgunda.
Naamini hivyo kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao wana nidhamu nzuri sana ya kiufundishaji, lakini uzuri wa Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao wanapendwa sana na wachezaji na amekuwa na ushawishi mzuri sana pale anavyoikuta timu inapitia kipindi kigumu, na yeye kuweza kubadilisha taswira ama atmosphere ya kile ambacho kipo kwa wakati huo na kuifanya timu ianze kupata matokeo mazuri. Tumeona Simba ametoka kipindi kadhaa anaachana na kocha, anarudi Juma Mgunda na anaendeleza kile ambacho huenda kocha ambaye amefukuzwa ni kama alikuwa na kikosa. Ni miongoni mwa makocha ambao wanaamini sana kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa, hususan kwa upande wa wachezaji vijana. Unapomtaja Ladack Chasambi ambaye tunaamini hadi hivi sasa tuna shauku ama tulikuwa na shauku ya kumuona aanze kucheza. Unamzungumza Ladack Chasambi ambaye alikuwa bora kipindi cha ama chini ya Juma Mgunda, na Juma Mgunda ndo alitutambulisha Ladack Chasambi kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Yes. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wao wanaamini sana kwenye vijana, lakini pia huwa wanaimani sana wachezaji ambao wapate nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini anakwenda kubadilisha kitu kikubwa sana, kwa sababu pia kuna wachezaji ambao wana uzoefu na ligi, wachezaji kama kina Erasto Nyoni, si mchezaji ambaye una doubt na kiwango chake. Amepita kwenye baadhi ya timu, anajua pressure ambayo timu inaweza kukipitia kwa kipindi ambacho haipati matokeo mazuri, kina Meddie Kagere. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tumpe muda Juma Mgunda, kwa sababu kwa mechi ya leo kutegemea kwamba ataweza kutoa ushindani wa kutosha kutokana na muda ambao amekaa kwenye timu. Kwa hiyo kwa aina ya kocha ambaye amempata hivi sasa Namungo, wampe tu muda.
Bwana, shukrani sana.